Poteza muda wangu kuhangaika na wewe kote, kumbe una siri nzito iko ndani ya moyo wako. Umeniuliza dada yangu, umeniulia dada yangu mimi. Ndio maana ulikuwa unamtesa na kumnyanyasa. Kama ulikuwa humtaki, kwa nini usingesema? Jali maisha yako.
Usinichukie, nisubiri.
Odemba! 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 Umejionea aliyoyafanya mama yako?
Nimejionea. Hakika alifanya kitu kibaya sana tena cha kusikitisha.
Hayo ndio yanakupitisheni kwenye mateso makubwa.
Tutawezaje ili tuweze kutatua hayo matatizo?
Ni ngumu sana. Labda kuta zifunguke na miamba ipasuke, sauti za watumwa wa Ekela zisikike, labda kwa huruma zao wanaweza wakawasamehe.
Bado sijakuelewa. Sauti za watumwa wa Ekela ni zipi hizo?
Unaweza ukapata machozi ya samaki, Odemba?
Hapana, ni ngumu sana tena sana.
Kama ilivyo ngumu kupata machozi ya samaki, ndivyo ilivyokuwa ngumu kusamehe Ekela kwa mambo alivyofanyiwa.
Lakini Malkia Ekela alifanyiwa nini yeye? Maana kama mabaya alifanyia mamdogo wangu, sio yeye.
Hewe kizazi cha mwana wa Adamu, unaojua jana yako, usiojua kesho yako. Kuna ficho kubwa juu ya kizazi chako.
Ficho? I say. Sawa. Nina ombi lingine kama inawezekana kunisaidia.
Ombi gani tena kizazi cha mwana wa Adamu?
Nahitaji uweze kunipa uwezo wa kwenda kumuona mama yangu, kisha niweze kuongea naye.
Hapana Odemba, labda kama utamtumia mtu mwingine, lakini sio wewe.
Sasa nitamtumia nani huo ujumbe ikiwa siwezi kuonekana wala hakuna hata anayenisikia?
Nitakupa nguvu ukaonane na nafsi yako ya utotoni, na hiyo ndiyo ukaipe ujumbe ikaonane na mama yako.
Piga ua, nitaenda kumuuliza kwa nini anatembea na mke wangu. Nitamwashia moto, ole wake tuonane. Anajiita yeye nafsi, hanijui.
Baada ya kumwashia moto, nini utafaidi? Ngoja nikwambie kitu. Hautakiwi kumuuliza chochote huyo nafsi yako, maana utakuwa unajiuliza wewe mwenyewe. Kama ni pesa unajiibia wewe mwenyewe kutoka mfuko wa kulia kwenda mfuko wa kushoto. Odemba,
Najibiaje wakati yule analala na mke wangu, na kama raha anapata yeye kutoka kwa mke wangu, ila sio mimi.
Odemba, acha uongo. Raha huwa unaipata wewe na yeye.
Hapana, raha sipati mimi yoyote toka nimetoka kwenye jeneza baada ya kifo changu cha duniani.
Sikiliza Odemba, ukilala huwa unaota unakutana kimwili na mkeo, hata mchana.
Hey, ndiyo huwa nakuwa na mke wangu kwenye ndoto tu, lakini sio katika hali ya kawaida.
Sikiliza Odemba, ile sio ndoto, ni kweli. Na hiyo ndiyo laana ya muungano uliotoka kwa mamako Disela.
Laana
Ndiyo, nenda kaipe nafsi yako ujumbe kuhusu mamako, ila urudi kabla kiza halijaingia.
sawa, lakini kama sintowahi kuja je?
Utamuuzi Malkia Ekela, kisha hautoruhusiwa kupata nafasi kama hii.
Usiogope.
Mimi ni ndugu yako, ila ni mfu niliye hai.
Mfu uliye hai kivipi? Mbona sikuelewi? Au wewe ndio yule wanayenifananisha naye wananiita Odemba?
Ndio mimi, ila nataka unisaidie kitu kama hautojali, maana nina shida sana na hicho kitu.
Nikusaidie nini? Lakini kwa nini tunafanana mimi na wewe?
Nafikiri kuna kitu ambacho hukifahamu. Wewe ni mimi na mimi ni wewe. Kesho yako ni kesho yangu na kesho yangu ni kesho yako.
Kivipi? Na kwa nini ulitoka ndani ya jeneza na ndugu zako wanalia usiku na mchana? Huna hata hofu?
Hata mimi sijui kwa nini nilitoka ndani ya jeneza, na hata mimi sijui kwa nini nilikufa ngali najiona nikiwa hai.
Duh, kumbe hujui. Pole sana. Kwa hiyo unataka uniambie ndio unarudi kwa ndugu zako, sio?
Hapana, siwezi kuongea chochote na wakanisikia, maana mimi hanioni mtu wala hanisikii.
Sikiliza bro, huo ni uongo. Sasa mbona mimi naongea na wewe na tunasikilizana? Unanisikia na nakuona.
Sikiliza nikwambie, usisahau kwamba nimekwambia mimi ni wewe na wewe ni mimi.
Wewe umejuaje yote haya? Mbona sikuelewi?
Nimeambiwa na Malkia Hekela.
Malkia Hekela? Huyo Malkia Hekela ndio nani?
Hauwezi kumjua, huyo ni malkia wa mwezi wa pande nne.
Pande nne. Ah, sawa, unataka nikusaidie nini sasa?
Nataka unisaidie kitu kimoja. Nenda kwa mama yangu ukamwambie mimi sijafa, ila anachotakiwa kukifanya ni kulipa yote yale aliyoweza kuyafanya.
Sawa.
Imekuwa ni rahisi sana kumwamini mwanadamu ndani mwako, na yote haya unayafanya kwa ruksa ya nani?
Hekela, kwa ruksa yangu Malkia Hekela, sio ruksa ya mtu mwingine.
Umesahau kama una malikia ndani ya ufalme wako? Au ni nyie mnipendezao kwa rangi, kumbe ndani yake ni sumu, si ndivyo?
Hapana Malkia Hekela, kumbuka kiti chako kilikuwa kiti changu, hivyo nahitaji heshima, maana wewe ni mlisi wangu kwa ajili ya kisasi cha mwezi wa kuandama.
Ilikuwa bibi, ila sio kwa sasa, maana mimi ni mkubwa katika wakubwa na ni mdogo katika wadogo. Unatakiwa kuniheshimu, usinitie hasira. Wewe ulikuwa malikia na sio sasa. Malikia ni mimi Hekela.
Ila usisahau mimi sijafa, ili kukamilisha nguvu tano za utawala wako ambao huchukuliwa kwenye mamlaka ya mtu aliyo hai.
Bibi, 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 bibi yake Hekela. Naona sasa tunabishana. Naongea na wewe unaongea, nasema na wewe unasema. Unamaanisha tunabishana, na mwisho wa mabishano ni vita. Unamaanisha tunaishi maisha ya kambale, mkubwa ndevu, mtoto ndevu, si ndivyo?
Samahani Malkia Hekela, utwae utukufu wako, maana wewe umechaguliwa kwa kiti cha enzi.
Siku nyingine nikihema na wewe unahema, nikisema na wewe unasema, nitakuamuru kifo.
Kwa hiyo umegoma kabisa kuingia hata ndani mwanangu.
Ah, mama, nitaingia siku nyingine kwa sababu kilichonileta leo naona nachelewa hata kuweza kuambia.
Niambie.
Kilichonileta mama, nimekutana na mtu ambaye anafanana na mimi. Na bila shaka huyo mtu ndio yule ambaye ulikuwa ukinifananisha naye. Anaitwa Odemba.
Umekutana naye?
Ndio.
Wapi?
Ilikuwa katika pita pita zangu tu, nikakuta mtu ananiita nyuma. Kuja kugeuka namuona mtu anafanana na mimi copyright. Na lakini cha ajabu
Hajavaa kitu chochote kwa huku juu, lakini chini tu amevaa shuka jeupe.
Shuka jeupe?
Ndiyo, na ameniambia kwamba amenifuata ili aweze kunipa maagizo nikuletee wewe. Ndiyo.
Maagizo gani tena?
Kasema nikuambie kwa makosa uliyoweza kuyafanya unatakiwa kuyalipa. Lakini hajabahatika kuniambia ni makosa gani. Nilipojaribu kuhitaji kuendelea kumhoji, hakuhitaji, ameweza kuondoka.
Unafahamu anapoishi?
Mama, sipajui anapokaa wala sijui hata wapi ameweza kutokea. Lakini kaniambia hayo maneno tu, nenda kamwambie mama yangu kwa kitendo alichokifanya, makosa aliyoyafanya, basi anatakiwa kuyalipa. Mimi nikaona mjumbe uwawi niweze kukuletea hii taarifa.
Nini?
Ndiyo.
Makosa mimi nimemfanyia makosa gani? Kitu kipi mimi nilichomkosea yeye? Kakwambia nini zaidi ya hapo?
Hajaniambia kingine chochote mama.
Zaidi ya kusema mimi nimemkosea?
Ndiyo. Kasema una makosa unataka kuyalipa, unatakiwa kuyalipa.
Sawa, akirudi kama utaonana naye, mimi nachokuomba, ikiwezekana na kuomba chonde chonde, mfate hata nyuma nyuma ukajue mahali anakoishi. Kingine mwambie hivi, mama yako anaomba aonane na wewe uso kwa uso ili ajue ni makosa gani. Hajui makosa alokufanyia.
Sawa mama, hakuna shida, lakini niseme tu kile ambacho mama ulikuwa ukiking'aniza kwangu, aisee, ulikuwa sawa, kwa sababu yule mtu mama anafanana na mimi kila kitu, na hata kama watu ni wawili wawili, lakini kwa yule jamaa ni too much. Nilikuwa ninajiona mimi ni yeye.
Umeona mwanangu, eh? Nilipokuwa nalia, nilikuwa nalia kwa maana. Nadhani umeona, mimi nahisi ni Mungu tu amefanya na wewe ujue kwamba kilichokuwa kinaniliza ni cha haki. Unashangaa kufanana mpaka unavyoongea kama yeye. Ndio kitu ambacho mimi mpaka sasa hivi bado pia siamini unachoniambia.
Mama nisikilize, mimi sikudanganyi. Huyo mtu uliokuwa unamzungumzia anaitwa Odemba yupo na mimi nimeongea naye, ila tu ndio kaniachia wa ujumbe. Atakapokuja kwa awamu nyingine nitajaribu pia mama kumshirikisha, kumshawishi aweze kuja nyumbani.
Nitashukuru. Nitashukuru kijana wangu, naomba nifanyie msaada.
Sawa mama, nitajitahidi kadri niwezavyo kuweza kumshawishi ili nimlete kwako.
Sawa, nitashukuru. Mimi nataka tu nije nijue yeye nimemkosea kitu gani.
Sawa mama, mimi nashukuru kuongea na wewe. Karibu sana nyumbani.
Asante mwanangu.
Haya mama.
Na umegoma hata kuingia ndani, sasa hata maji tu basi.
Usijali mama, mimi nashukuru kuongea na wewe. Karibu sana nyumbani.
Asante mwanangu.
Haya.
Usiniogope shosti, mimi sio mbaya wako. Sema nahitaji kuongea na wewe jambo moja kubwa sana.
Nisikuogope? Wewe ni nani? Na mbona upo kama mimi?
Hicho ndio huwa nakasirika, kuwa na nafsi moja na wewe, maana wewe ni dhaifu sana. Nahitaji nikupe kazi moja kama hautajali.
Kwani wewe ni nani? Na kwa nini uko kwenye mavazi kama mganga? Kinachonishangaza uko copyright na mimi.
Naitwa Malkia Ekela.
Kuhusu haya mavazi, mbona hata na wewe ulikuwa unavaaga kabla uzao wako wa nafsi ya tatu, ambayo moja ni mfu, moja ni mimi na moja ni wewe, kabla ya kuteuliwa uzaliwa wako duniani. Kuteuliwa kivipi? Na hizo nafsi tatu zinatoka wapi? Huwezi kujua chochote malikia wa duniani, ila leo sikujia hayo, maana muda wa maagano na kisasi umeshafika. Mimi sio malikia, jina langu kamili naitwa Angel. Sawa Angel, ila kwetu wewe ni malikia wa falme tano, maana heshima yako wewe ni heshima yangu mimi, maana wewe ni mimi na mimi ni wewe. Kuna kazi nahitaji uifanye haraka sana malikia. Kazi gani hiyo? Kama sio upofu ndani yake, unanishangaza. Kuna mtu namhitaji afe, tena afe kifo cha kikatili sana ambacho kila atakayemuona amuonee huruma. Nani kakwambia mimi napokea tenda za kuua? We dada, umetumwa au umechanganyikiwa? Wewe sio muuaji, ila lazima uwe muuaji. Niamini mimi Angel, malkia wa kuzimu. Utake utaua, usipotaka utaua. Pepo toka wewe. Mimi sio malkia wa kuzimu. Unaongelea kuua, unataka nimuue nani? Nahitaji muue mume wako Hosea ili kubakisha ufalme wa mtu mmoja kwenye nafsi.